Mmoja alinipa tushuka kwetu wa blue, anakuja kufagia na kupamba asubuhi sana, alafu mwanaume mwinjilisti.
Wa Mungu, unipe ushirikiano mzuri wa kunisikiliza. Haleluya. Unajua, nisikilize vizuri mtumishi wa Mungu. Sisi tuliookoka tuna sehemu kuu mbili. Tunaye mtu huyu wa nje unayemwona, lakini pia tunaye mtu wa ndani. Amen. Sasa leo hii akanifundishe sana najikita huyu mtu wa nje. Haleluya. Somo letu litakuwa ni nzuri sana, na baada ya kufundisha nitakwenda kuomba pamoja na wale watakaohitaji kuomba. Kumbuka mtumishi wa Mungu, siku ya jana sikuombea ile sehemu ya pili, lakini Roho Mtakatifu alinizuia ya kwamba leo nipo somo, nikimaliza nitakuhitaji mtumishi wa Mungu tuombe pamoja. Haleluya. Basi moja kwa moja fungua kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 6 hadi wa 12. Haleluya. Msomaji wangu naomba nisomee pale. Ubarikiwe sana watumishi wa Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na ule mstari wa 6 hadi wa 12.
Kumbukumbu la Torati 28.
Pe maiki mtumishi wa Bwana kwenye mitambo kama unaweza, abarikiwe.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 6 nasema, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo.
Amen.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Ndiyo.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote.
Ndiyo.
Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi ya Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wake wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutokopa wewe.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Jioni ya leo Bwana amenipa somo linalosema kuimarika kiuchumi kwa mjasiriamali aliyeokoka. Haleluya. Kuimarika kiuchumi kwa mtu aliyeokoka. Haleluya. Watumishi wa Mungu, maneno haya yalikuwa ni maneno ya Mungu. Alikuwa anazungumza na mtumishi wa Mungu Musa, na alichokuwa Mungu anakizungumza, alikuwa anazungumza habari ya uchumi. Watu hao wanaondoka wanakwenda kwenye nchi ya ahadi, lakini hawataweza kumtumikia Mungu, hawataweza kufanya mambo mazuri ya kimungu kama uchumi wao utakuwa ni dhaifu. Haleluya. Tunamwona Mungu anazungumza, anasema kwa habari ya uchumi wa watu waliookoka. Anazungumza, anasema akiwepo yeye ni lazima uwe ni uchumi wenye nguvu. Haleluya. Sio uchumi dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, ninapoongea hivi naomba unielewe vizuri mtumishi wa Mungu. Haleluya. Unaweza ukawa una mzigo wa kumtumikia Mungu, kufanya mambo makubwa ya kimungu, kama uchumi wako ni dhaifu, bado Mungu hajasema na uchumi wako, kuna uwezekano mkubwa wa wewe kushindwa. Inawezekana kabisa ungetamani kuimba kwaya, lakini kwaya masharti yake lazima uvae sare.
Na sare zao ziko saba. Wewe huna uchumi ulioimarika, utakwama kuimba maana huna sare. Haleluya! Watakwambia walio na sare wote ndio kwenye mkutano wanapanda jukwani. Wewe huwezi kupanda maana uchumi wako ni dhaifu. Naomba nisikilize vizuri, mtumishi wa Mungu. Mungu amenipa somo zuri ambalo litafungua maisha yako ya kiuchumi, litakufungulia, yaani utaelewa vizuri vile mtu wa Mungu aliyeokoka anavyoweza kukamata eneo la uchumi. Kisha nasema hivi kwa Kristo pale kanisani, mshirika, tunaanza uchumi, tunaanzia chini kupanda juu, hatuanzi juu kushuka chini. Mungu uniache niwe kibarua miaka yote, nisaidie Bwana napokuwa nafanya hii kazi, siku nyingine na mimi mwenyewe niwe msimamizi wa kazi yangu. Haleluya! Huo ndio moyo aliyokuwa nao Yakobo alipokuwa anaenda kwa Labani. Uchumi wake ulikuwa ni dhaifu sana, lakini Biblia inasema kwamba hivi alipokuwa amelala aliona malaika wanashuka na kupanda, akamwambia Mungu, mahali hapa nimegundua upo Mungu, na maana nimeona usiku malaika wanashuka na kupanda, najenga madhabahu. Ninapokwenda Bwana, ukinisaidia, ukiniinua, ninaporudi mahali hapa lazima taenda kuabudu na kusifu wewe, kwa Bwana nitangulie. Alipofika kwa Labani alikuwa ni kibarua anayechunga mifugo, alichunga mifugo apate mke, alichunga mifugo apate uchumi. Baada ya kupata mke, anaanza eneo la uchumi. Biblia inasema kwamba hivi aliambiwa wanyama wenye mabaka watakuwa ni wa kwako, wasio na mabaka ni wa kwangu, mimi mjomba wako. Biblia inasema mtumishi wa Mungu Yakobo alienda kutafuta fimbo. Ile fimbo aliibambua maganda, alikwenda eneo la maji akapiga magoti, ile fimbo akiangalia kwenye maji, akamwambia Mungu, wanyama wa mjomba wangu wakija hapa kunywa maji, wanapoondoka wakipata mimba, wazae wanyama wengi wenye mabaka, ili mimi uchumi wangu upande. Mtumishi wa Mungu akarudi nyumbani, unapanda, akageuza kibao, akasema hapana, naomba tubadilishe mkataba, mjomba wangu. Sasa hivi wao wanaozaliwa wengi hao waoge wa kwangu, hao sasa waoge wako. Yakobo akasema haina shida mjomba, weka mkataba, weka na mihuri wakagonga. Kumbe asijue Yakobo siri, asijue Labani siri ya Yakobo sio wanyama wanazaliana. Nilipokuwa Yakobo anayo siri, ana fimbo mkononi, anakwenda mtoni, anaomba Bwana fanya hivi, na Bwana ndiye aliyokuwa anafanya. Biblia inasema baadaye familia ya mzee Yakobo ilikasirika, ikamfurusha, ikasema uondoke hapa, maana unaiba mifugo na mali ya mzazi wetu. Yakobo akaondoka akiwa na mali nyingi. Anaporudi kwao, alituma ujumbe uende kwa Esau kumwambia Ise, ndogo wako narudi, Bwana amenibariki, angalia nilivyobarikiwa, naomba unisamehe. Kwa hiyo uchumi wapendwa, kuna uwezekano wa kanisa kuinuka tena. Naomba nikwambie mtu wa Mungu, fanya hivyo. Ukipokea maelekezo, nenda katende, uchumi wako utaimarika. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya! Mkifika huko, mkifanya nayo waagiza, mtabariki mnapoingia, mtabariki mnapotoka. Tena Mungu hazungumzii uchumi wa aina moja. Mtu mwingine anasema hivi, anatuokoa sio roho tu, anatuokoa hadi fahamu, anatuokoa hadi fikra, anatutakasa. Kwa msingi mpendwa, hizo fikra zako na ufahamu zako usizilaze. Amini zimetakaswa, amini zimeokolewa. Hebu unapokwenda kulala usilale kibogoyoyo. Haleluya! Hebu unajua wapendwa, kuna uvivu wa kufikiri. Unaona mtu ikifika saa 2 Pentekoste, baada ya hapo kulala, sivyo? Kwa uchumi, ukienda ndani chumbani, lazima una masaa mawili umetulia kitandani, unafikiri.
Nimeridhika. Haleluya. Wanawake mpo? Hebu pigieni Bwana makofi mengi. Haleluya. Haleluya. Kwa watumishi wa Mungu, hebu fanya hivyo utamwona Mungu. Fanya hivyo utaona uchumi wako unaimarika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu niendelee vizuri, niendelee, utanielewa mbele ya safari. Anasema hivi, neno la Mungu limeweka wazi kwa habari ya uchumi. Linapozungumza habari ya uchumi wa watoto wa Mungu, limezungumza kwa ngazi ya juu sana. Bwana asifiwe sana. Yaani neno la Mungu linapozungumza habari ya uchumi wa watoto wa Mungu, limezungumza kama ni vitu vya ngazi ya juu. Haleluya. Ndio maana unaona ya kwamba lenyewe halina mashaka, linasema mambo mazito, linasema mimi niliyeokoka lazima niwe juu. Kwenye mtaa unaokaa, yaani mtu wa Mungu wewe ni wa juu. Haleluya. Kwenye lile eneo ambalo unafanyia kazi, mpendwa, wewe uko juu. Uwezekano huo ni mkubwa, maana Biblia inasema mimi Mungu nitakuwa upande wenu, mkifika kule wale watu watawaogopa. Kwa duka, mimi pale nyumbani nimefungua na duka, mke wangu anashinda dukani, wale majirani wanasema majini alionayo huyu jamaa ni hatari, usije ukapeleka hela ili uvute hela yake, ndio zinakutwa zako. Kwa hiyo kwangu chenji huwa hawaji kuomba, wanaogopa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, sio kwamba tuna majini haya ya kidunia. Jini letu ni moja tu, ni Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Huyo ndiye aliyezingira biashara, huyo ndiye aliyezingira nyumba. Nakumbuka siku moja walitokea majambazi ili waje watuvamie pale nyumbani, watuteketeze, watuue wote na familia. Walikodiwa kutoka mkoa, ilitoka mkoa Morogoro huku wilaya ya Kilosa, walisafirishwa usiku kwa usiku hadi Njombe. Wanafika Njombe inakaribia kucha, walipofika nyumbani pangu, wale waliowaleta waliwaleta ili wanidhuru, ili washushe. Wamefika kunakaribia kucha, wakawaambia anza hii kazi saa hizi, wenyeji wameshaamka, tunawafika kwenye hili pagani, mbaki huku, mtashinda huku, usiku ukiingia ni kushughulikia huyu jamaa, hapo tunawasafirisha. Kwa hiyo mwenye pagani anachukua kwenye gari mafundi wana nondo, wana hizi nyundo na vitu vingine, wakafika kama wajua kupaua jengo, hawa mafundi wanajua, wao wanaweza kutembea kwenye kuta kwanza. Mafundi kama 10 wanatembea kwenye kuta, wanaona kwa ndani kuna watu wamekaa. Nyewe mnafanya nini? Jamaa wale Kiswahili hawawezi kuongea, hatujui ni kabila gani. Jamani, humu ndani mna watu, ni watu wa ajabu. Nikashangaa tayari mgambo nini, wakashikwa. Kuwashika wakasema tulikodiwa kuja kumuua mchungaji. Kwa hiyo huyo mwenye kanisa hilo hapo, waliopata ni wenyeji wa hapo. Aisee, nikashangaa naitwa na mtendaji wa kata, bwana, kuna wageni wako. Nafika wamejaa watu, wamewapiga na madawa sasa hivi. Tuwafanye nini mchungaji hao? Wanawatulia askofu wetu. Nikamwambia mtu aliyefanya mateka haistahili kumuua, na huyo amefanya, hao wamefanya mateka, ni Mungu amewakamata. Kama si Bwana ningeuawa. Ndugu zangu, pelekeni kituo cha polisi, serikali ndio ijue, fuatilia na walifanya. Tangia hapo hakuna jambazi aliyefikiri kuja nyumbani kwangu afanye ujambazi kwa ajili ya uchumi nilionao, nao watawaogopa. Wale waliporudi kwao walisema, aisee, yule bwana ana ndoto, ana miungu hatujui, tumekaa kwenye pagare. Wazo limeanza. Kumbe alikuwa ni Mungu, alijua nisipofanya hivi mtumishi wangu atadhurika. Na kuombea mtumishi wa Bwana, semina hii iwe ni sehemu ya kufunguka milango Ndio andiko kwa wazazi wao, kwa nyumba na mali atapewa mtu tokea kwa wazazi wao, isipokuwa mke mwenye busara kutokea kwa nani? Kwa Bwana. Kwa kijana wangu yule anayesoma chuo kikuu, lazima nimwachie nyumba na mali, lakini mke wa kumwoa yule kijana.
Tasoma, mtu mwema huwaachia wana wa wana urithi.
Haleluya! Rudia tena watu wasikie.
Mtu mwema huwaachia wana wa wana.
Mithali 13 mstari wa 22 anasema mtu mwema huwaachia wana urithi. Kwa mtu wa Mungu, wewe ukiyea tunakuzika, hujaacha chochote. Watoto watalia sehemu mbili, baba ametuacha sisi tunaozika tunafikiria watu wanalia, baba yao amewaacha, kumbe wanalia mzee kaondoka, kinachoendelea ni nini? Haleluya! Mchungaji niko pale nahubiri injili makaburini, naona mjana na garagara, najua ni uchungu wa nani, my sweet amemwacha, kumbe anawaza kufukuzwa kwenye nyumba ya kupanga. Haleluya! Watu wa Mungu, haitakiwi iwe hivyo. Haleluya! Yaani mke wangu mimi hata kama anaondoka, anapolia mume wangu umeniacha, sehemu nyingine afarijike, maana kibanda kipo, atakaa na watoto, atakaa hapo, atakaa kwa amani, hati nimeandika jina lake, yaani ni furaha. Haleluya! Mimi nisingependa nikifa nimeondoka, siombei ikitokea Mungu amenichukua, nisingependa nyuma yangu nisikie mke wangu ni kahaba. Wapendwa mnaoona huko mtaani, msifikiri wote wamependa, wengine ni wajane, waliacha kwa mazingira haya. Inafika mahali anawaza nifanye nini, anaamua kwenda kudanga ili apate mchele, ili apate viazi, apate maandazi, watoto wale uliomwachia. Kumbe ungejenga mazingira, mama wa watu angekaa na Bwana, mama wa watu angetiwa moyo na mchungaji, yaani angeendelea kuimba kwaya, angeendelea kukaa vizuri, angeenda kumwona Mungu. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya! Kwa hiyo hiyo ni vitu vya msingi ambao unaona Mungu alikuwa anaongea, anasema Musa, jitahidi kuambia watu hawa wakifika huko wafanye kazi ili uchumi wao. Unajua kanisa, ngoja niwaambie, Biblia inasema hivi, ile nchi mnayokwenda imejaa maziwa na nini na asali. Watu wa Mungu walipokuwa wamefika Kanaani, maziwa yalikuwa kwenye mto fulani, walikuwa wanachota wanakunywa. No, usije ukafikiri asali ilikuwa kwenye maboksi walikuwa wanaiona. No, alikuwa anamaanisha wakiingia Kanaani wakafuge ng'ombe zinastawi na maziwa watakunywa. Pigie Bwana Yesu makofi. Alikuwa anamaanisha wakiingia Kanaani wachonge mizinga, wawe kwenye misitu, watakula asali. Ndio maana yake. Alikuwa anamaanisha wakiingia Kanaani watakuwa na maisha mazuri, kwa maana ya kwamba wanafanya kazi, mikono yao inafanya kazi. Ndipo sasa unashangaa mtu amelima eka 2 mahindi gunia 40, amelima eka 1 mahindi gunia 20, maana mkono wa Mungu uko hapo. Watoto wetu washirika, hebu fanyeni kazi. Yaani haiwezekani. Chukua karanga debe, nusu debe, karanga, hebu weka na chumvi vizuri na kijiko, nenda stendi kama una kazi, waambie karanga na uko kwenye kijiko, kijiko shilingi 200. Mpendwa, lita ya karanga umechukua shilingi 2000, unashangaa imetoa shilingi 5000 mara lita 10. Unatembea ile mtaji unakwenda. Kesho sio muuza karanga, kesho una kioski, kesho una gari, umeandika fulani Trans. Hebu mbariki Bwana kwa makofi. Haleluya. Nenda huko madukani, chukua soksi, chukua sweet drops, chukua mizuri.
Na wa baadaye akiwa mzee, na kisha anaowaacha. Amen. Yaani watu wa Mungu leo hii tumekuwa vijana, tunachangamka, ni wajanja, tuna uwezo wa kufanya jambo lolote lile, lakini kumbuka mpendwa, upo uzee. Amen. Ukija uzee utakuwa wewe ni uzee wa makwazo. Mimi nimeona wazee wanaolani watoto. Yaani anapiga simu, wewe Rebeka, Rebeka, wewe Rebeka wa Mwanza, mbona hujatuma hela ya mbolea? Umeona nimekusomesha umekuwa mwalimu, sasa hivi hutumi hela ya mbolea. Mimi mama yako na baba yako tunakufa na njaa. Haya, nalani mimi biashara yako ile ili ufukuzwe kazi. Na kulani. Na kulani mimi uweke mbolea. Toto laana. Yaani Mungu atusaidie. Mimi huwa nasemaga hivi, Mungu nisaidie. Nikiwa mzee, wanangu akija nyumbani kwangu, nikague na kigari chao kuja nacho. Wamekuja na kigari chao wakamwana. Krismasi unisalimie. Niangalie nimwambie wewe, hii gari matairi yote ni kipao. Vua yote, nenda benki kachukue matairi funge. Utaniulia wajukuu zangu mnaporudi huko. Yaani alikuja na kigari chake matairi imekuwa kipao. Ashangae nimemwambia chukua kadi yangu hii, nenda ununue matairi funga kwenye gari yako. Mkamwana wangu huyu ni mzuri. Tangu ni mdondoke umharibu sura yake. Aondoke amebadilisha matairi gari, aseme bingi naye bwana. Janja ni mingi. Haleluya. Maana unajua wapendwa, hebu niwaambie kitu kimoja. Hatumiliki mwanamke kwa mabavu. Hatumiliki mwanamke kwa maneno makali. Tunamiliki mwanamke kwa pochi. Hebu semeni wanaume wenzangu. Mwanamke hatumiliki kwa maneno makali. Ili nimiliki mke wangu na mmiliki kwa pochi. Maisha yao walipigika. Niliwaambia wanangu, nikiwa mzima huwezi teseka. Muondoke kwa mkwe mje kwa hapo kwenye mji wangu napokaa pale napohudumu, nimewapangishia nyumba mwaka mmoja sasa, nao ni wajanja. Mume wangu, mkwe wangu nikamwambia mkwe, wewe unafanya gani? Akaniambia mimi ni fundi kinyozi. Kaambia wewe ni fundi kinyozi sana kubeba. Nikatafuta chumba, nunua masofa, nunua kompyuta, nunua mashine za kunyoa dogo. Cha msingi nipe heshima kama mkwe na kubeba sabuni hii hapa. Huu ni mwaka wa tatu. Dogo wewe ni mzuri, ni mtu anayemheshimu. Huu mwaka wa tatu amenunua uwanja, amenunua bati, makaa anajenga nyumba yake. Na hivi wiki amefungua duka. Ndio binti yangu anashinda kwa mara ya kwanza wiki moja. Maana anafuata maelekezo, anaambia mtatoka. Watu wanasema hivi mmilikiwa na mtu, usijali hayo. Mimi na lengo muinuke, usiteseke. Wewe unafanya saluni kwa watu wanakudhulumu. Hii saluni ni ya kwangu, nimekununulia. Kawe huru, cha msingi siku na mke mwingine. Lengo langu nilikuwa namfunga asio binti yangu atalia. Ulikuwa ni ujanja. Haleluya. Wewe damu inauma. Haleluya. Vijana wa siku hizi ni wajanja. Kizalisha mara moja mara mbili, sura anahamia mke mwingine. Nikagundua huyu mke nimempata ila sio mwingine. Kisa hana uchumi, mimi natoa uchumi ili binti yangu aendelee kufaidi. Sababu hivi hapa nitakosa. Haleluya. Nauliza kwa bibi, piga baba tunaishi vizuri. Haleluya. Hey, haleluya, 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 haleluya. Hey, yaani watoto walio waseme baba, mbona leo umetuacha ghafla? Ulikuwa unatupenda baba, ulitujengea msingi. Lakini baadaye anasema lakini kama ameondoka, aliniambia nipite chini. Bwana asifiwe sana. Mnanielewa kanisa? Kwa hiyo naomba nikwambie mtu wa Mungu, uchumi wako Mungu akusaidie uimarike. Hebu niendelee. Anasema hivi, fungua Yeremia sura ya 48 mstari wa 10. Yeremia 48 mstari wa 10. Twende haraka haraka watumishi wa Mungu.
Alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu.
Haleluya. Na Bwana asifiwe sana. Zamani watumishi wa Mungu, kulikuwa kwenye uchumi tunaagiza fulani, niangaliage shamba langu kama nyasi zimekuwa ndefu nije nipalilie. Ilikuwa wote ni waaminifu. Leo hii ukifanya hivyo unakula hasara. Lazima wewe mwenyewe uende ukachunguze mradi wako, uwe unaujua. Ndio maana leo hii miradi iliyo ni mchungaji, utaona kama vile anakusakama, maana akihubiri habari ya fungu la 10 ameanza. Mimi hela zenyewe ndondokea nitoe na fungu la 10. Mtumishi wa Mungu, sisi wenzako kutoa fungu la 10 hatuombwi, moyo wetu unatuelekeza. Bwana asifiwe sana. Yaani imekuwa ni hiari yangu, natoa sehemu ya 10 kwa siku fungu la 10 tu hadi malimbuko. Juzi nimenunua gari kubwa. Mimi siku moja nilikuwa nimealikwa Kibena Hospital pale Njombe, nikaombea wagonjwa. Kwa bahati nzuri ile siku kulikuta vibaya eneo kwenye leba, wamama waliokuwa wajawazito wote ilikuwa wapigwe visu. Daktari akasema, mchungaji, njoo uombe na huku leo siku ya pigo gani? Yaani wamama wanashindwa kujifungua. Naingia mle wamama, jamani, aibu hawana, vitenge viko kule. Mazoezi yaliyo wanaongea, ili maneno yanayoongea. Akaniambia daktari, baba wewe ni mzazi, unayoyaona humu yataka humu. Nikasema mimi ni mtumishi wa Mungu, Bwana ameniita ninusuru maisha ya watu hawa. Ee Bwana wa majeshi, simamisha mawimbi haya kwa jina la Yesu. Wanawake wanalia kwenye kona kule kule, wamama wale wanalia. Baada ya hapo, alianza wa kwanza kujifungua, wa pili, wa tatu. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana asifiwe. Na mzigo naumia namuona mtu aliyeokoka amechoka kiuchumi, anahangaika, yaani anapata shida. Mungu wetu amejaa tele na baraka. Maandiko hapa yamesema, na Mungu hata kama walitupa shati ili niokote nivae. Nilifanikiwa kwenye nyumba ya diwani, alijua diwani alikuwa ametupa shati la special, wewe akatupa kwenye jalala, nikaliokota, mbele ni jeupe, nyuma ni jeusi. Nilivyoliona nikaficha. Mke wangu, chemsha maji shati nilisaidie, ende ufike huku. Unaona maono, unaota ndoto, kumekucha, ufanye kazi. Bwana asifiwe sana. Hebu niendelee. Pigie Bwana Yesu makofi. Kama mimi ama ningeniambia mtu mchungaji, askofu, hivi wewe twende Zanzibar kule ukafanye huduma, ila yule mchungaji hana uwezo, utakuwa kunywa uji wa ulezi hauna chumvi, naambia wewe na uji.